Hello guys, we're back again. Leo tupo na oil tofauti nne au hydraulics. Nikisema oil naweza nikakosea. Hydraulics nne. Sasa kabla tuweza kuziangalia hizi oil au hydraulic, magari mengi ambayo tunatumia sasa hivi ni kwamba yanakuja na gearbox tofauti tofauti. Yaani watu wanatakiwa muelewe sasa hivi kwamba kama unavyotaka kununua gari unaulizia sijui ina cc ngapi, ina engine gani. Umeona yale maswali, na kwenye gearbox na kweli ni hivyo hivyo. Kuna gearbox, kila gari inakuja na gearbox yake tofauti. Kuna gearbox za manual, wengine tunazifahamu ambazo inabidi ubadilishe gear mwenyewe. Kuna gearbox za automatic ambazo wengi tunazifahamu, si ndio, ambazo tumezizoea. Kuna gearbox zinaitwa za CVT, kuna gearbox za DSG. Sawa? Kwa kila gari inakuja na certain type of gearbox ambazo zipo tofauti tofauti, hazifanani. Sawa? Na especially kwa watu ambao sasa hivi tunanunua magari ambayo mapya, ndio kuna variety kibao. Hizi gearbox zinafanya kazi pretty much the same, zote zinafanana. Kazi ni kuchukua mzunguko kutoka kwenye engine, ku downgrade kupeleka kwenye matairi as efficiently as possible. Lakini namna zinafanya hiyo kazi zinatofautiana. Tuchukulie mfano gari kama let's say manual. Kwenye manual kunakuwa kuna clutch, kuna gear, kuna shaft, basi umemaliza. Wewe mwenye manual unakuwa unaingiza gear, unakanyaga clutch, unatoa kwenye gear moja unaingia kwenye gear nyingine. Ukija kwenye automatic za kawaida ni kwamba zenyewe sasa hivi zinatumia mechanical clutch ile inaitwa converter, ambapo kazi yake yenyewe ni kwamba inatumia ile pale principle ya fluid coupling, kwamba kunakuwa kuna hydraulic ambayo ndio hii hapa sasa inakuwa inakaa ndani ya ile converter ambayo inakuwa inazungushwa na nini? Na engine. Kwa hydraulic inapozungushwa ile ndani ya converter kunakuwa kuna blades zipo mule ambazo zinakuwa zinazunguka. Ile principle ya fluid coupling nadhani wengi mnaikumbuka kwamba tuchukulie mfano huu hapa, ukichukua feni moja ukaiweka hapa ukaiwasha feni, afu ukachukua feni nyingine ukaiweka upande wa pili ile feni hapa, ile feni ikianza kuzunguka automatically baada ya muda hii ya pili yenyewe itaanza kuzunguka speed sawa tu na ile pale ambayo ilikuwa inaweza kuzunguka mwanzo, kana kwamba hii hapa hujachomeka kwenye umeme wote. So hiyo principle ndio inayotumika kufanya nini? Kutransfer ile motion kutoka kwenye engine kuja kwenye gearbox. Hiyo ndo converter. That's why gari za automatic hatuna clutch, kwa sababu tuna hiyo mechanical clutch ya inafanya kazi kwa style hiyo, ambapo sasa hiyo mechanical clutch inahitaji hydraulic ili ikae mule ndani iendelee kuzunguka na hiyo converter. Sasa hizi ndo hydraulic ambazo zinakaa. Kwa kila gari za automatic zinakuja na converter. Now that tumeshaelewa kwamba kuna aina tofauti tofauti za gearbox ambazo zipo kwenye magari, jaribu kufuatilia gari yako na gearbox aina gani. You'll be surprised unaweza kuambia gari yako inatumia gearbox ya DSG. Hii ni gearbox ambayo ni very advanced, yani gearbox ya magari ambayo yani ni kwa ajili ya performance. Ni gearbox nzuri kinoma, inakuja na clutch mbili, multiple clutches zingine mpaka tatu. It depends ni model gani unatumia. Lakini all in all ni kuhakikisha kwamba unakuwa unapata the best experience as possible unapo shift gear. Hakuna kupoteza muda gari unapobadilisha gear, haupotezi muda, yani ni kibati. Hivyo kuna gearbox ya CVT ambayo tumekuwa tunaongelea kwamba yenyewe inatumia mfumo wa pulley kufanya kazi. Yana matatizo yake, lakini anyway, nimaliza siku nyingine. The point is sasa, kwa sababu sasa hivi umeshajua kwamba kumbe kuna gearbox za tofauti tofauti, would you care to know gari yako unatakiwa uweke hydraulic gani? Sasa hizi ni hydraulic ambazo zinatengenezwa na kampuni ya Liqui Moly kutoka Ujerumani, ambapo Molas Lubes ndo wanaozisambaza Tanzania nzima. Kwa hiyo ukizitaka unaweza ukazipata, lakini kama hujazitaka labda nikuelezee tu exactly zikoje. Sawa. Mfano hii hapa ya TopTech 1200. By the way, hii ni just a code, hii ni jina tu. Sawa, hii hapa ni jina tu. Lisije ikachanganya kwamba kuna specifications zote kwenye hili jina, hamna. Ni jina tu limeandikwa. So hii hapa tuna recommend watu mtumie kwenye gari ambazo zina let's say kuanzia gia 5 kushuka chini. Unaweza ukafanya utumie hapa mpaka gia 6 zingine unaweza ukatumia pia. Muda wako kumwaga oil nini hydraulic umefika, you can buy this, unaweka, inafanya kazi vizuri kabisa kama gearbox yako ni automatic na ina gia 6 kushuka chini. Umemaliza. Ukija kwenye hii hapa sasa, hii inataka gearbox ambazo zinakuanzia gia 7, 8, 9 mpaka 10. Na makampuni mengi sana sasa hivi ambayo yanayotengeneza gearbox, kampuni kama ZF hizi, GM, hizi ndo oil ambazo wanafanya wana recommend utumie kwenye gearbox zao. Hydraulic hii hapa. Unakuwa umemaliza, you are safe. Ukiweka hii hapa kwenye gari ambayo inataka hii, hilo ni tatizo. Unaweza kufanya nini? Kutengeneza mazingira ambayo sasa gearbox inaanza kushindwa kufanya kazi efficiently kwa sababu sio za viwango sahihi. Hii tunakuwa tumemaliza. Ukija kwenye hii hapa imeandikwa TopTech 1400. Hii inahusu gari ambazo zinatumia gearbox ya CVT. Zile ambazo tumesema zinatumia puli Kwenye gari kama Nissan Dualis, Nissan X-Trail, Subaru Forester SJ, gari kibao. Ni gari nyingi sana sasa hivi ambazo ni ndogo ndogo kwa ajili ya mizunguko ya mjini zenye engine ndogo zinakuja na gearbox ya CVT, ambapo ukiweka hii hydraulic ya CVT you are very very good kwenye gari yako, na ni oil ambayo iko approved na manufacturer wote kutumika kwenye magari yao. Sawa. Ukija kwenye hizi hapa sasa kuna 1900 na kuna nyingine ni 1950 nafikiri. Hizi hapa ni special types ya hydraulic ambazo zimekuwa designed specifically kwa ajili ya gari za Mercedes Benz. Specifically zenye ile gearbox ya G-Tronic. Kama Mercedes yote inatumia gearbox ya G-Tronic, unatakiwa ufanye utumie hii hapa oil, kwa sababu hizi gearbox zinatengenezwa na Mercedes wao wenyewe, hawajazi source kwa manufacturer mwingine yoyote. Wao wanatengeneza na wao wanataka specifications zao ziweje, so oil yao special ni hii hapa. Unakuwa umemaliza. Lakini pia kuna kitu kinaitwa oil guide. Hii ni feature ambayo very hivi karibuni itakuwepo available kwenye application ya Casandra, ambako huko huko pia unaweza ukaenda ukanunua hizi products na ukaletewa sehemu yoyote uliopo. Weka oda yako, nunua, lipia mtandaoni kwa kila kitu, tunafanya delivery, unaletewa. So kwenye hiyo app pia tutakuja kuweka feature nyingine ambayo mtu unaweza ukaingiza sasa taarifa zako, gari lako, modo yako, engine yake ni ya mwaka gani, alafu system yenyewe itakurekomendia ni oil gani utumie kwenye kila sehemu ya gari yako, kuanzia kwenye engine, kwenye gearbox, kwenye diff, sijui mafuta ya breki, coolant gani utumie, kila kitu itakuwa nakwambia kwamba ni hiki hapa na unaweza ukakipata kwenye application ya Casandra Mo. Kwa hiyo mshindwe nyie sasa. Lakini I hope mpaka dakika hii kwenye swala la hydraulic tumekaa sawa. Na kitu kingine ambacho nataka ni clarify ni kwamba kuna watu tunatumiaga ule msemo kwamba mi gari yangu inaweka hydraulic nyekundu au hydraulic si nyeupe. Guys, hakuna tofauti yote kati ya hydraulic nyekundu na hydraulic nyeupe na hydraulic ya kijani. Zile ni dye tu, ni rangi, ni color dye zimewekwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watu hawachanganyi hydraulic na engine oil. Kwa sababu zamani kipindi hicho mechanics walikuwa na fine, walikuwa na tabia ya kuchanganya hicho kitu. Nashangaa mtu amechukua hydraulic kaenda kaweka kwenye engine, kwa sababu unakuta rangi zinakuwa zinafanana. Kwa hiyo ilikuwa imetengenezwa specifically kwa ajili ya kuwasaidia mechanics wa zamani enzi hizo kuweza kufanya nini? Kuelewa. Lakini sasa hivi it doesn't really matter. Zote tunaweka. Kwa hiyo till next time, I hope mmejifunza kitu. Lakini kama mmejifunza kitu, basi tena. Cheers.